بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام، وبخاتمية الخاتم حسن الختام. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake kutujalia kuhudhuria ibada ya swala ya Ijumaa pamoja na khutba yake. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki kama hii atujalie sote katika ibada kama hii min almaqbulin, atujalie sote katika ibada kama hii wale ambao kwamba watatoka wakiwa wamesamehewa madhambi yao, wale ambao kwamba ni wagonjwa maradhi tuwe tumepona, waliotangulia mbele ya haki wakiwemo maiti zetu mbili zilizoko hapa. Mola Subhanahu wa Ta'ala awarahamu, awakundulie makaburi yao, awapatie qaul thabit, awajalie makaburi yao iwe ni raudha min riyadil janna, na kila alofariki katika ummat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikhwat al-iman, ikiwa tuendelea na silsila ya khutba kwa maudhui ya sera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika jumaa ya mwisho ya mfungo saba Rabiu Thani, kuanzia Rabiul Awwal ambao mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumeanza kueleza katika khutba sera yake kwa ufupi, kila stage aliyopitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa malengo ya kuchukua mazingatio, darasa, ibra na idha, lessons, kuanzia kuzaliwa kwake, tukio la kuzawa kwake, kukulia kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubarobaro wake, kazi alizofanya, namna alivyokulia katika ubarobaro wake sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukaingia katika kutumilizwa kwake, wahi ulianza vipi na kitu gani kilikuwa ni msukumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye kuzengea change katika jamii yake. Je, ule wahi kupawa yeye ilikuwa just by chance ama ilikuwa mtume ameandaliwa kuja kupokea risala na message ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Tukazungumza baada ya hapo early stage ya da'wa, ambapo kwamba ilikuwa da'wa kwa siri kwa miaka mitatu ya kwanza aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akijificha yeye na waliomwamini wa kwanza watu wanane, wakaongezeka idadi ikafika 40 na kuongezeka taratibu taratibu kwa muda wa miaka mitatu bila kutangaza rasmi kuwa yeye ni mtume ama amekuja na Uislamu. Tukatoka stage hiyo tukaingia stage alipoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa andhir ashirataka alaqrabin. Stage aliyoambiwa fasda bima tu'mar, atangaze, afanye i'lan ya da'wa ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na tukazungumza yaliyosuhubiana na stage kama ile katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza kuadhibiwa yeye na wale waliomzunguka yeye katika Waislamu waliosilimu wa kwanza, kina Saidina Uthman bin Affan, kina Saidina Bilal, Saidina Ammar bin Yasir na Sumayya na wakamu waliopata mateso, lakini wakawa ni wenye kusubiri na kuvumilia kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na tukaeleza pia kwa nini Allah akajalia hii da'wa ya mtume ipitie stage kama hizi. Kwa nini mtume hakuletwa moja kwa moja akawa ana wenye kumnusuru akashinda moja kwa moja? Kwa nini Hamza hakusilimu mwaka wa kwanza? Kwa nini Saidina Umar hakusilimu mwaka wa kwanza? Yote haya tumeyaeleza, ilikuwa ni darsa na mafunzo sisi tunaokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tunaotaka kuleta islah na changes na reforms katika jamii yetu leo ambapo kwamba ina kila aina ya ubaya, lazima tumwangalie mtume alifanya vipi.
Mtume alipita step gani na stage gani? Ndio tuangalie, tusitake matunda ya haraka, tusitake da'wa ya usahali bila changamoto. Ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Habibullah sallallahu alaihi wasallam amefika kushikwa matai na Uqba, ameshikwa kuwekewa choo cha ngamia, amefika kufanyiwa kila aina ya udhia na maudhiko na yeye na waliomzunguka yeye, iweje mimi na wewe expect kuwa da'wa hii imetandikwa katika red carpet, utembee useme mimi ni kadha, mimi ni Muislamu, mimi na da'wa yangu ni kadha, kila mtu akubali rahisi rahisi? La, haikuwa sunna yake ni hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala haikuwa njia yake ya da'wa ipitie katika hali ambayo kwamba ya comfort. Lazima upitie changamoto ndio ujulikane wewe katika hicho unachokidai ni mkweli, utasubiri ama ukipa challenge ya kwanza uta give up. Ahasiba an-nasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Watu walidhani kuwa wataachwa, sisi ni Waislamu, sisi ni waumini, bila Allah kuwaonja. Bila shaka huu ulimwengu umeumbwa kuwa ni darul ibtila, lazima tutaonjwa. Na katika mionjo tunaoonjwa, moja ni kufiliwa, moja ni maradhi, moja ni kadha na kadha, na mtihani mkubwa ni kuonjwa katika imani yako. Kuangaliwa ukipata challenge na mtihani utabaki thabit, sabir, samid, ama utababaika moja kwa moja, utauza dini yako. Na katika ulimwengu wa leo watu wanaoonjwa kwa ajili ya mtihani wa imani ni ahlu Gaza na ahlu Palestine. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie ushindi. Watu wanaoadhibiwa kwa sababu ni Waislamu, wanaoteswa, wanaouliwa, wanaofanywa kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Usidanganywe ukaambiwa kwa sababu ni Wafalastini, si kwa sababu wao watetea la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kafiri ataka sisi Waislamu tuiangalie kadhia ya Palestine kama jambo la Waarabu kwanza, kisha tuliangalie kama jambo la ile eneo la Palestine la wahusu wao, wao wenyewe ndio wajitakia, ndio kila mmoja amfanyie khidhlan mwenzake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema almuslim akhul muslim la yadhlimuhu wala yaslimuhu wala yakhdhuluhu, Muislamu ndugu yake Muislamu, akipatikana na shida mwenzake hamwachi akasema umejitakia mwenyewe. Kwanza amtetee, amnusuru, amsaidie, kisha kama kuna makosa yametendeka tukae mimi na wewe tuzungumze. Tukafika katika silsila kama hii, katika baada ya miaka mitatu ya siri, miaka miwili haya wanne na watano, masahaba adhabu, waadhibiwa kila aina ya adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yeye kuvumilia katika Uislamu wake, makafiri baada kujaribu kila aina ya adhabu wakaona huyu hakuna namna mpaka tukae naye chini tuzungumze naye. Wakatuma delegation after delegation, akatumwa Al-Walid, akatumwa nani na nani wote, Abu Talib akaendewa yeye, mwambie mtoto wa ndugu yako kama ataka ufalme, kama ataka nani, kama ataka nani, sisi tuko tayari kumwachia kila kitu, lakini asitukanie Mungu wetu, lakini awache hii risala kuja nayo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, lau wada'u shamsa fi yamini, lau wataliweka jua katika yani possession yangu na mwezi katika possession yangu, zitakuwa ni zangu, maanake ulimwengu wote ukaanda milki yangu mimi, sitowacha hili jambo mpaka Mola alidhihirishe. Na alhamdulillah leo nenda mashriq, nenda maghrib, hakuna nyumba katika ulimwengu huu isipokuwa Uislamu umefika. Hakuna continent, hakuna nchi, hakuna kokote isipokuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah imefika, kwa sababu Mtume alikataa kuuza message yake, alikataa kuuza principle zake, akatetea la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika hii siasa ya mufawadha ya negotiation na kumwambia Mtume njoo, tukubaliane hapa na hapa, tufanye serikali ya nusu mkate, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa, mpaka wakaja kina Al-Walid wakamwambia ya Rasulullah, wakamwambia Abu Talib, sisi tutakuletea kijana wetu akiitwa Ammar ibn al-Walid, huyu barobaro mzuri, handsome, yani kijana shujaa, twakupatia huyu, wewe tupatie mtoto wa ndugu yako, sisi tumuue, itakuwa one by one, sisi tukupatia kijana badala ya huyu naye tetea. Abu Talib akamwambia, nyinyi hamuna akili, yani mwanipa mtoto wenu nimlishe nimlee, mimi nipatie wangu mumuue, nyinyi mnilete mtoto wenu.
Nimlee, nimlishe, nimvishe, nimnusuru, wangu niwape nyinyi mumue. Akasema bisa almusawama, hii yani ni negotiation gani? Wewe wataka nikupe changu ukimalize, chako mimi nikishike nikihifadhi. Abu Talib akakataa. Kila muhawala aliofanya Mtume sallam alikataa compromise katika dini yake, lakini alipoona watu wake waendelea kuadhibiwa, adhaban tilwa aladhab, mateso juu ya mateso, Mtume akawapatia masahaba zake ruhusa kutoka Makka. Hii ilikuwa mwaka wa 5 mwezi wa Rajab. Akawapa nusra, akawapa ruhusa, akaambia nendeni ardhul Habasha, ardhu sidqin, ardhi ya ukweli. Akaambia kule kuna mfalme, mkienda kwake la yudhlamu indahu ahad, hakuna mwenye kudhulumika katika, yani chini ya utawala wake. Masahaba wakatoka kujificha ficha, tuambiwa walikuwa watu 14 katika masahaba waliotoka wa kwanza, wakiongozwa na Saidina Uthman bin Affan na binti yake Mtume Ruqayya binti Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii akaonyesha vipi Mtume ni mkweli. Mtu mrongo hatoi mtoto wake kugura nchi yake. Mtu mrongo hatoi mwanawe akaenda mahali hajui atafika vipi, tena mtoto wa kike. Lakini ajua mimi Allahu nasiri, Allahu ma'i, kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Amtoa binti yake ajua atarudi, ajua Allah yuko katika himaya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na walipotoka Mtume SAW sallam alikuwa binadamu, alikuwa na huzuni kila siku akitoka akisubiri habari kutoka Habasha kuhusu binti yake na Saidina Uthman, mpaka mwisho akasema hakika Uthman na Ruqayya ndio nyumba ya kwanza kugura baada ya Nabii Ibrahim na Nabii Lut kugura. Yani hijra ya kwanza kufanyika katika ulimwengu Nabii Ibrahim na Nabii Lut. Kabla Nabii Lut kuwa ni mtume, Nabii Ibrahim alitoa kwenye moto, watu wote wakataa kumwamini. Allah akasema aliyomwamini nani? Fa amana lahu Lut waqala inni muhajirun ila rabbi. Akatoka yeye na Nabii Lut na mke wake Sara. Hapa bado Hajara, bado Ismail hawajakuja. Akagura yeye na Nabii Lut alayhi assalam. Baada hapo family ya kwanza kugura kwa ajili ya la ilaha illa Allah ni Saidina Uthman bin Affan na Saidina Ruqayya binti Saidina Ruqayya binti Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha leo aje mtu akwambie Saidina Uthman alikuwa hivi, Saidina Uthman alikuwa vile, amtukane, amtie ila Saidina Uthman kuwa alipendelea familia yake katika utawala wake, kuwa alikuwa na makosa fulani na fulani. Mtu ambaye kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemsifu hivyo. Isitoshe katika bai'a Sulhul Hudaybiyah, Mtume alipoweka mkono wake, masahaba waweka mikono yao kuwa katika ile Treaty of Hudaybiyah, Saidina Uthman ameshikwa Makka, Mtume akaweka mkono wake akasema wa hadhihi li Uthman, mkono wangu huu wa pili wamrepresent Saidina Uthman bin Affan. Wewe nani amekuweka mkono wako? Wewe ambaye mdomo wako mrefu kutokana na masahaba Mtume Muhammad sallam, nani amekutambua wewe? Masahaba ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewatakasa katika Qur'ani, hasa hawa waliokuwa katika sulh Hudaybiyah. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Tahta ash-shajara Saidina Abubakar alikuwa yuko, tahta ash-shajara Saidina Umar alikuwa yuko, tahta ash-shajara Saidina Uthman alikuwa hayuko, lakini Mtume akamhudhurisha yeye Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kuhudhuria wewe na kuhudhuria Mtume ipi bora zaidi? Mahali ujipeleke wewe na mahali Mtume akurepresent wewe, ipi ina fakhri zaidi? Hakuna fakhri kama kuwakilishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume ashraful khalqi akamwakilisha Saidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Kwa hivyo wakatoka masahaba wakaenda Habasha mwanzo wa Rajab, wakafika Habasha. Na Habasha masahaba walikwenda mara mbili. Hii ni hijra ya kwanza. Walipokwenda Habasha radhiyallahu anhum ajma'in, wakafika katika utawala wa Najashi. Hawakuenda rasmi kupeleka dawa, lakini walikwenda kujiokoa wao, kwa riwaya tofauti katika sira. Wakafika pale wakakaa muda mchache, Rajab, Shaaban, Ramadhan. Katika mwezi wa Shawwal zikaja rumas kuwa Quraishi yote imeamini, kina Abu Jahali wamesilimu, Makka yote imekubali Uislamu. Wale wakaona tubaki kufanya nini huku, wakafunga safari warudi zao Makka. Mwezi wa Shawwal mwaka wa 5 baada ya Mtume kutumilizwa sallallahu alaihi wasallam, masahaba akikurubia Makka, Wakaona habari sivyo, wakaamua wenye kurudi wakarudi zao Habasha, wengine wakaingia kisirisiri kujificha ficha ndani ya Maka. Waliporudi wakaona kumbe adhabu imezidi zaidi, wakawa wateswa zaidi, waadhibiwa zaidi, ile adhabu ikawa ni uchungu zaidi. Manake Quraishi wameona kuwa huyu jambo lake laenda likitapakaa, amefika Habasha, kesho ataenda Rome, afadhali tummalize. Mpaka wakapanga njama kumfanyia i'dam, yani kumuua, death sentence. Wakaja wenye kujaribu Makureishi tofauti tofauti, kina Abu Jahli, kina Uqba, kina Utaiba, wote kadha na kadha, wakajaribu kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Abu Lahab na wengineo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mwambia Mtume, wallahu ya'simuka minan nas fa innaka bi'ayunina, wewe usibabaike wala wasikutishe, sisi uko katika himaya yetu, uko katika himaya ya Mola subhanahu wa ta'ala. Leo ukiambiwa na mtu tu, mimi wewe fanya unavyotaka Mombasa hii, kila kitu mimi niko na wewe, utatamba, utafanya, utarusha, utaangusha. Allah subhanahu wa ta'ala mwambia mtume wake, fa innaka bi'ayunina wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakulinda kutokana na watu. Mtume SAW sallam akawa ajilinda, pamoja na Mola kumwambia hivyo, Mtume achukua tahadhari yake binadamu, ajilinda, ajitetea, mpaka akatoa ruhusa hijra ya pili, masahaba waende zao Habasha. Na tuwarukaruka kwa sababu wakati hautoshi, lakini wakatoka hijra ya pili wakiwa wanaume takriban 83, wanawake 18 au 19. Saidina Uthman yuko tena ndani, Saidina Jaafar bin Abi Talib, Saidina Zubair bin al-Awwam, Saidina Abdurrahman bin Auf, wote hawa walikuwa katika safari kama hiyo. Ikawa safari hii ni ngumu kushinda ile ya kwanza, sababu ya kwanza ilikuwa Makureshi bado hawajashtuka kwa watu wasafiri, wakishtuka tayari washakwenda. Hii ya pili Makureshi wanayo habari, anayeshikwa aregeshwa, anayeshikwa adhibiwa, lakini hivyo hivyo wakatoka, inni muhajirun ila rabbi. Hapa tujiulize maswali mimi na wewe leo, kila mmoja hapa pengine ana dream ya kugura, ana dream ya kupata escape ya kutoka hapa Kenya kwenye mateso anavyoona yeye, au Mombasa hii na mateso, ama Afrika hii ya mateso, afikiria kwenda Europe, kwa green world huko, nchi za first world countries, ataka kwenda mahali palipoendelea. Ajiulize, hii hijra anayotaka yeye ni hijratun ila rabbi ama ni hijratun ila nafsi? Wewe watoka mahali pengine waweza kupractice ibada yako vizuri, alhamdulillah, Mungu aibariki Kenya yetu, uhuru wa ibada, waswali, wafunga, ukitaka funga na Saudia, ukitaka funga na shifkadhi wetu, ukitaka fanya fanya unavyotaka wewe, freedom of worship, hakuna anayekuuliza. Mpeleke mtoto wako madrasa, msomeshe, alhamdulillah, unachokitaka kwenye madrasa. Leo umtoe mtoto wako, utoe familia yako, uende mahali wa mtoto wako lazima umsomeshe hivi. Mtoto wako huwezi kumgusa, mtoto wako huwezi kumtolea ukali, mtoto wako huwezi kufanya, wala hatusemi Uislamu ataka mtoto apigwe au Uislamu ataka mtoto atolewe ukali kila saa. Uislamu ataka mtoto atiwe discipline, adabu. Wala adabu si lazima kuchapa, wala adabu si lazima kelele, lakini Uislamu wataka mtoto awe na power juu ya mzazi, awe na power juu ya mtoto wake. Lakini ukafiri wataka mtoto baba asiwe na right yoyote, kwa sababu mtoto hajui, lazima aelekezwe. Ukaenda kule ukawa huwezi kuswali vizuri. Leo ukisikia adhana utasema alhamdulillah. Leo sisi tuko hapa Mombasa yetu, mwingine akisikia adhana akireka, mwingine akisikia swala audhika, akwambia spika zenu zasumbua, akwambia kadha na kadha. Kwa hivyo haya yote watoka mahali katika daru imanin wa Islam, ama daru tuminanin, daru istiqrarin, daru huria, waenda katika mahali ambapo kwamba waitia dini yako hatarini. Masahaba walitoka makwao kwa sababu ya kuhifadhi imani yao. Leo watoka kwenu waenda mahali kuitia imani yako hatarini, waenda mahali hujui mtoto wako kesho atakuwa vipi. Utaambiwa matibabu bure, masomo bure, sijui child support kadha na kadha, yote utaambiwa, lakini wacha watoto wakue, wamekuwa watoto wa aina gani? Ndio utaona leo kila kukicha watu warudi.
Baada nini? Yashamwagika. Mtoto wangu huyu nampeleka kule, amepigwa na wenzake, mtoto wangu amewekwa jela miaka kadhaa, mtoto wangu amfanya kadha, mtoto wangu amfanya kadha. Umetoka mahali kwa sababu ya kutafuta riziki, ukasell iman kwa sababu ya kugain nini? Riziki. Masahaba walisell riziki zao zote kwa sababu kuokoka na kuhifadhika imani yao. Hawakwenda Europe, wameambiwa Mtume aliambia Habasha ni ardhu sidqin, na mtu hadhulumiwi mtu kwa kuambia kule kuna biashara, hakuambia kule kuna child support, kule kuna kadha na kadha. Japokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hikma yake ni pana, wayamkuruna wayamkurullah, wamepanga kuharibu Uislamu, lakini Uislamu pia umefika huko. Leo Amerika, Europe, kila mahali utaona Waislamu wako, misikiti imejengwa, lakini at what expense? Wangapi wamekuwa atheists? Wangapi wamekuwa hawajui wazazi wao? Wangapi wamekuwa kadha na kadha? Kwa hivyo ikiwa waamua kwenda, jiulize wewe wafanya hijra yako kwa ajili ya nani? Wengine paka kusema urongo, kuchukua pasipoti ya nchi ambayo si yako, kutenga certificate ambayo si zako, kufanya vitu ambavyo kwamba vya hatari, kupanda bahari, kuvuka sehemu za hatari, yote kwa sababu ya la ilaha illallah. Ukija kwenye la ilaha illallah kutetea, utaambia la yukallifullahu nafsan illa. Ukiambia bana Uislamu waonewa Gaza kadha, utasema bana la yukallifullahu nafsan illa. Lakini kwenye kutafuta kazi na kutafuta riziki na kwenda Europe, wewe uko tayari kuiuza nafsi yako yote, kujitia kwenye maangamifu aina yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu dinar na dirham, kwa sababu upate ile passport ambayo kwamba ukienda kokote ulizi visa, ile yako ambayo kwamba ukiona nyingine ya blue light utaitia mfukoni ama utaiflash chooni. Kudharau nchi yako na kudharau uzalendo wako. Kwa hivyo hivi ndio walivyokuwa masahaba Mtume Muhammad sallam, wakatoka wakaenda Habasha, na Habasha yakatokea kutokea mengi. Makuraishi wakatuma mtu wao Amr ibn al-As, wakatuma na mwingine waende mwambie Najashi kuwa hawa watu hawa ni Gen Z warongo, hawa hawana maana. Amr ibn al-As alipofika pale amekwenda na mazawadi. Wajua siku zote mtu mwenye wrong information ataka kumislead watu, kubabaisha watu nini na pesa. Wakatoka Maka na zawadi aina aina. Wakifika pale kwanza wakumfuata Najashi, wakafuata wale timu yake, mamufti wake wale wanaompatia fatwa, wanaomsifu, mawaziri wake na mashehe wake. Kila serikali ina waitwaje, sio delegation, wale ambao kwamba wako tayari kupiga makofi tu, mwajua mnavyowaita nyinyi vichuzi hao. Sasa wakifika pale wakapoa wale zawadi, wakipawa wale zawadi wakaambia kesho tutaonana kwa Najashi. Wakifika kwa Najashi wale wakaanza wao kuzungumza kabla yule Amr ibn al-As kuzungumza. Wakaambia amekuja hawa ashrafu Makka, hawa ndio wazee wa wale watoto waliokuja, hebu mwasikize. Amr ibn al-As akaambia hawa vijana wamekuja kwetu, wamemfuata mtu aitwa Muhammad, wamegawanya watu wetu, jamii yetu imegawanyika, nyumba zimegawanyika, watu hawaelewani, na hawa wote kwetu ni watoto hawa, waona mtu mzima hapa, wote ni vijana, kwa hivyo usiwasikize. An-Najashi rahimahullahu ta'ala radhiyallahu anhu wardah akaambia mimi sikuwa mwenye kuhukumu mpaka nisikize upande wote. Akawaita masahaba. Masahaba walikuwa na mipango, walipoitwa sio kila mmoja aliozungumza, wakachaguana kuwa hapa atazungumza Saidina Jaafar bin Abi Talib. Na hii ni kitu muhimu sana. Masahaba pale ni watu minority. Siku zote mkiwa kidogo, hata mkiwa wingi, lazima muwe na one message, muwe na one representative. Leo sisi Kenya yetu Waislamu tuko, lakini kila mmoja aende wakilisha Waislamu. Kila mmoja, sisi kama Waislamu, sisi kama chama fulani, sisi kama chama fulani, chama hichi kiko A, hichi kiko B, serikali 58. Lakini Saidina Jaafar akazungumza one spokesman, yeye peke yake, akamwambia ayuhal malik, ewe mfalme, sisi tukiwa tulikuwa qaumun jahiliya, tulikuwa watu katika hali ya ujahili, naabudu al-asnama wa na'ti al-fawahish wa na'kulu al-maita wa nusi'u al-jiwar wa naqta'u al-arham wa kadha na kadha. Katajia yale machafu walikuwa wakifanya, wakiabudu masanamu, wakila mzoga, wakifanya machafu, uzinifu na mfano wake, wakikata kizazi, wakikajirani ubaya, yote haya.
Wa bainama nahnu fi dhalika alhal, tukiwa katika hali kama hiyo, Mola akatuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rajulun na'rifu nasabahu wa sidqahu wa iffatahu, twamjua ni nani, twamjua ukweli wake, usafi wake. Akatuamrisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala nushrika bihi shay'an. Baada hapo akatuamrisha kuwa wakweli, kutofanya machafu, kukaa vizuri na jirani, kuunga kizazi. Akasema Saidina Jaafar, tukawaambia watu wetu wakakataa isipokuwa kutudhulumu, wakakataa isipokuwa kutuadhibu, na sisi tukatoka kwetu tukakimbia. Angalia diplomatic language, eh? Tukakimbia mahali si kwengine isipokuwa kwako wewe, rajaunaka, tumekutarajia wewe, hatukutarajia mwingine. Maanake tumekuvalue sisi, ingekuwa tumeenda mahali fulani, lakini tumekuvalue wewe kuwa wewe ndio mwadilifu. Hapa mfalme tayari pia ashajengeka morali kuwa watu wanatarajia fadhali na mimi, kando na kuwa yeye mwenyewe Allah ashataka hidayah yake, lakini ile language, diplomatic language na Jaafar ilikuwa na part katika kumwathiri Najashi. Akamwambia rajaunaka, na tukategemea uadilifu wako na ufalme wako mzuri. Najashi akamwambia Sayyidina kina Amr ibn al-As, hapa hamuna chenu, nendeni zenu na zawadi zenu. Kesi ikaisha. Amr ibn al-As akaenda akafikiria. Siku ya pili akaja akamwambia Najashi, hawa watu wewe huwajui, hawa wamkataa Mungu wako Isa, wasema Isa ni mwana wa Mungu. Najashi akawaita kina Sayyidina Jaafar. Walipoitwa wakababaika. Sayyidina Jaafar akawaambia, la naqulu illa sidqa, hatusemi isipokuwa ukweli, si kwa sababu tuogopa na tutakini tutasema urongo kama vile mambo mengine yalivyo leo, kwa sababu ya kuogopa maisha yako ama kuogopa maslahi yako, wadanganya, wa twist information kwa sababu ya wewe kuokoka. Sayyidina Jaafar akaulizwa, madha taquluna fi Isa ibn Maryam? Akamwambia, huwa abdullahi wa ruhuhu wa rasuluhu, ni mja wa Mungu na mtume wake, na yeye ndo Allah subhanahu wa ta'ala alipuliza roho ya Nabii Isa kwa Maryam alayha salam. Alikuwa bila baba, alikuwa Najashi alimeshika gongo lake. Akawaambia huyu hakuvuka hata kidogo aliposema Nabii Isa mwenyewe, yani yale yale ile ile message ya huyu Nabii Muhammad ndo same message ya Nabii Isa alayhi salam. Akawaambia nendeni zenu, msitarajie hawa ni wape kivovote. Wakaishi katika Habasha katika amani na katika utulivu. Amr ibn al-As na wenzake wakarudi zao Makka. Miaka imesonga hapa, mwaka wa sita, mwaka wa saba, mwaka wa sita mwisho mwisho, Makureishi wakakaa tena, tutafanya nini kuzuia dawa ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kila siku yani muhawala, attempt after attempt ya kummaliza na kuua Uislamu. Abu Talib akawaita watu wake, ameona kuwa yeye umri wake 80 years, Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika danger. Akawaita Banu Hashim na Banu Abdul Muttalib, Waislamu na wasio Waislamu, huyu kijana wenu yuko katika hatari, tumteteni, tumnusuru, kama yuwapatia wasia. Walivyokubaliana pale na Darun Nadwa, siku zote huwa katika Uislamu kuna Darun Nadwa ya kufri na kuna Darul Arqam ya Uislamu. Katika ukafiri ule wakiongozwa na Abu Jahli wakapanga kuwa tumfanyie huyu hisar, tuwaambie familia yake kama hawampeani Mtume Muhammad tutawafanyia lockdown wote. Unajua maana lockdown eh? Watu wa Mombasa wajua maana vizuri maana lockdown, hasa watu wa Old Town wajua vizuri maana lockdown. Wakafanyiwa lockdown nini na nini, hakuna kuozeshwa, hakuna kuoa kwao, hakuna kuwauzia, hakuna kununua, hakuna kukaa na wao kuzungumza, yani any transaction, any social interaction hakuna, imeharamishwa. Ikatengezwa mithaq, ikaitwa treaty ya muqataa, ya kuwa boycott hawa watu wa Mtume Muhammad, Waislamu wao na makafiri wao, kabila lao lote. Wakaenda ule mkataba wakaubandika ndani ya Al-Kaaba. Mtume Muhammad SAW yeye na Khadija. Hapo kabla hiyo hisar kuanza, alisilimu Saidna Umar na Saidna Hamza, na waliposilimu hawa ndio Makureishi wakazidi kubabaika, wote hawa wakatiwa katika hisar. Katika hisar kama ile walikaa 2-3 years, katika riwaya 2 years, katika riwaya 3 years. Kwa kuna watu walikuwa wana khiari ya kutoka kuishi vizuri, kina Khadija, Na wengine ambao kwamba walikuwa wao hawahusiani na familia ya Bani Abdul Muttalib, lakini wakaamua kukaa na wao, wakaketi kwa njaa, hakuna chakula, mpaka kufika hali kula majani ya mti, kula na ngozi. Majani ya mti si mgokaa, sawa? Sio kuona Mtume alikula mgokaa, walikula majani kwa ajili ya njaa, hawana namna. Wakiona majani wala, wakiona kipande cha ngozi wakisafisha wakile, kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo wewe wataka kwa sababu ya mood yako, kwa sababu ya kuondoa stress zako, kwa sababu ya kadha na kadha, waenda kibandani ununue majani tena yenye sumu yenye kukudhuru wewe, kisha wasema sisi bwana tumpenda Mtume sallam, kisha sisi tumnusuru, sisi watu wa sunna sisi, ama sisi kadha, sisi Waislamu. Muislamu, masahaba walikula majani kwa ajili ya la ilaha illa Allah, wakakaa na njaa. Leo wewe waacha chakula kiko dukani, watoto wako pengine watoto wako waweka na njaa, mke wako akae njaa, wewe ukale majani ya mgokaa. Yani akili aina gani na fahamu aina gani? Mtume aliteseka mpaka yeye na masahaba wake wakala majani kwa ajili ya kunusuru Uislamu. Leo wewe wakaa watizama Gaza, wakaa na njaa, wauawa, wewe wakaa wala majani, kisha sema wajitakia wenyewe wale bana. Wakapitia mateso, Khadija akawa mgonjwa, Abu Talib akawa mgonjwa, Mtume akadhoofika, hali yani ya starvation na njaa, hali ya ajabu sana. Lakini ilikuwa na message hapa, message moja kuwa Allah alikuwa ataka lesson ipatikane, kuwa hawa wakionekana wamevumilia na wateseka watapata more sympathy, na watu wengine wataona hawa watu wenye kwenye haki bana. Mfano tu leo Gaza miaka miwili, 7th October mpaka leo ngapi? 17th October. Wangapi wamesilimu kwa sababu ya Gaza? Wangapi wa makafiri na wazungu Colombia na Spain na nani wakaona kuwa hawa watu kumbe kwenye haki, yani wamepata support worldwide. Kwa sababu gani? Ya ile wewe ni shari, lakini ndani yake kuna ikatoka mpaka ile itwaje meli ya itwaje flotilla, wakaenda watu na kabla hapo zimetoka nyingi, watu si Waislamu kama wengine, lakini kwa sababu ya ubinadamu, kwa sababu wameona hii inayotendeka sio haki, na ulimwengu wakati wote watu hawa wako watu hata kama wako upande wa shari, lakini waona hii ni maonevu, hii ni dhulma. Ima apigane na nafsi yake asimamishe dhulma, ama anyamaze. Na wakati Mtume alipowekwa katika siege kama ile, ilikuwa Allah ataka watu waone kuwa huyu mtu ni mkweli, ana subra, ana mujahada, amevumilia miaka yote haya. Na katika watu waliosababisha ile hisar kuvunjika ni makafiri wenzao. Waambiwa walitokea watu watano. Mmoja aitwa Zuhair ibn Umayya, Al-Mut'im ibn Adi, Zam'a ibn al-Aswad, Abu al-Bakhtari na Hisham ibn Amr. Hawa watano walikuwa ni makafiri. Mmoja wao Zuhair ibn Umayya, huyu mamake akiitwa Atika ibn Abdul Muttalib, bint Abdul Muttalib. Atika amwambia Zuhair, wewe wakubali uko hapa, kazeni zako wajomba zako wako pale wala njaa. Akamwambia mama, nitafanya nini niko peke yangu? Akamwambia tafuta mwenzako, tafuta Hisham ibn Amr. Wakaenda mpaka kwa Abu Jahli wote watano hawa, wakaambia wallahi tutakanusha mkataba huu, ndugu zetu wako pale wala njaa, sisi tuko hapa, si Waislamu hao. Na leo katika waliosababisha Gaza vita kusimama na kadha kuendelea yote, wako ambao si Waislamu ama hakuna? Wacha wale wa mwisho mwisho waliokimbilia kuonekana kuwa wao ndio, yani watafuta PR, kutafuta kufanya kila kitu ni wao. Lakini wao wa kwanza kina Colombia, kina Spain, hawa ambao kwamba tangu mwanzo walisimama na haki, na wengine ambao ni raia wa Europe, wa Amerika wakasimama na haki. Hawa ndio sababu ambao si Waislamu, lakini hisari kaja lockdown ikaja ikasimamishwa. Kwa hivyo hawa Hisham ibn Amr, Mut'im ibn Adi, Zam'a ibn al-Aswad na Abu al-Bakhtari na Zuhair ibn Umayya, hawa ndio wakatoka wakasema tuaenda kuukata ule mkataba ndani ya Al-Kaaba. Wakifika ona nini? Wakifika, kabla hajafika wao, Mtume amwambia Abu Talib, mimi Mola wangu ameniambia ule mkataba ulioandika Makureishi umeliwa na mchwa wote isipokuwa maneno ya Allah. Kweli? Nani akwambia hivyo? Mola wako akwambia hivyo? Mola wangu ananiambia hivyo. Abu Talib akaenda kwa makafiri akawaambia mkataba wenu umeliwa. Akamwambia mrongo, kama ni kweli Mutamwamini Muhammad? Akaambia tutamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakifika pale wakiona hali ni hivyo, wakasemaje? In yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu hadha sihrun, wasema au ni uchawi ule ule wa Muhammad, ule ule uchawi wake ndo waendelea, wakakataa kuamini. Kwa hivyo ikhwata al-iman wal Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuitangaza da'wa kama hii amepitia changamoto nyingi, amepitia mitihani aina mbalimbali, lakini akasimama thabit, sabir, samid kwa sababu ya kumnusuru Mola wake subhanahu wa ta'ala, na Mola wake amemwambia mimi nitakunusuru, na sisi ametuambia in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Tumalizie haya maneno, kwa kuwa sisi leo ambao kwamba ni Waislamu wa leo, pengine tukiwa Mombasa, tukiwa Kenya ama tukiwa kokote, hatuface mitihani wanaoface Makka, Quraysh na Gaza practically, yani kuwa wazi physically, lakini kila siku twaletewa mitihani aina tofauti tofauti ya katika mitandao yetu. Twaletewa mitihani ya LGBTQ, twaletewa mitihani ya kuwaiga makafiri. Tusimame imara kukataa ujumbe wa kafir kwa watoto wetu, kwa wake zetu, mambo yetu yote tufanye iqtidaa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukatae kuwaiga hawa watu ambao ni makafiri, na hiyo ndio itakuwa jihadi yetu kubwa kwa ulimwengu wa leo. Kuwa wewe, Mtume amekaa miaka 13 ndani ya Makka akivumilia adhabu, akiwagurisha masahaba zake, akiwekwa na njaa miaka 3 kwa ajili ya principles na values za Kiislamu. Leo mimi na wewe tuko tayari ku sell and buy values za Kiislamu hivi hivi? Kweli ni haki? Mtume aliopigwa mawe, akatolewa damu, akatesewa familia yake kwa sababu ya value hizo alizokuja nazo za ukweli, uaminifu, uadilifu. Leo mimi na wewe tuuze value hizi bure bilashi kwa katika biashara yako, katika uongozi wako, katika ulezi wako, katika unachokifanya. Je, wanusuru yale aliyotesewa Mtume Muhammad, wewe waishi nayo kila siku? Je, wayanusuru na wayatetea, ama wewe uko tayari ku sell and buy? Mtume amesema itakuja wakati yusbihu rajula mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Asubuhi Muislamu, jioni amekufuru. Kwa nini? Amesell principles zake, hana value. Ukweli ameambiwa wacha ukweli kuwa mjanja, ani mjanja nini? Kuwa mrongo. Mola Subhanahu wa Ta'ala tunusuru, Mola Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi, Mola Subhanahu wa Ta'ala wapatie ushindi ndugu yetu wa Gaza, na sisi Mola Subhanahu wa Ta'ala tupatie ushindi juu ya adui yetu sheitani na mawakili wa sheitani ambao kwamba watakutuharibia majumba yetu na watoto wetu na vizazi vyetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala tupatie imani thabit, sabir, kamil ambao kwamba tutaweza kupambana na mitihani haya ambayo pengine ni mitihani mikubwa kuliko ya Gaza. Mitihani ya values mikubwa kushinda mitihani ya kuambia usisujudu. Maanake wewe mwenye kusujudu kwanza lazima moyo wako fanya nini? Usujudu, kisha ndio uso wako usujudu. Lakini ikiwa uso usujudu, moyo hauna imani, faida yake ni nini? Mola Subhanahu wa Ta'ala jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah tutaendelea palipobakia katika baada hapa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Taif na kuandaliwa katika safari ya Isra na Mi'raj. Inshallah taala Mungu atakapojalia katika khutba zinazofuata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin.